Upajuaje hapa?
Cheni ya ajabu, oh, cheni ya ajabu, umenipa furaha na machozi.
Sana mpenzi wangu.
Ndiyo.
Kikweli leo umenisurprise sana. Nimefurahi sana uwepo wako hapa ndani kwangu.
Hata mimi nimefurahi sana kuona mpenzi wangu, nimejua unapoishi. Nimefurahi sana.
Okay. Hivyo nahisi kabisa siku ya leo ni special kabisa kwa ajili yako.
Ni kweli kabisa kwa ajili yako.
Asante sana.
Kuja.
Asante sana. Na kwa hilo basi unazidi kujitengenezea nafasi kwenye moyo wangu.
Kweli nisipokupenda nitampenda nani? Lazima nikupende mimi.
Kama ilikuwa umechukua robo ya moyo wangu, sasa hivi ipo nusu. Umebakiza kidogo sana.
Nitajitahidi nichukue yote.
Asante. Sasa basi, ngoja basi nikuandalie chochote kitu ili upate kula.
Hapana, usijali. Nikatoka huko nimekuja nimeshiba tu. Sasa usijali.
Kweli?
Nimekuja nipo sawa kabisa.
Basi sawa. Umekuja tu tupumzike. Hata hivyo na mimi nakutaka sana sana, yani tangu ile siku ya kwanza, yani umebadilisha kila kitu changu, akili, maisha yangu yote sasa hivi naishi kwa ajili yako.
Kweli unanitaka sana, nataka tunatakana.
Kweli?
Eh, hata mimi nakutaka sana.
Basi mimi naona kama hapa muda unazidi kwenda, tunachelewa.
Ni kweli.
Usije mambo yako mengi yakaingilia kati sasa hivi. Baby,
Mm.
naona kama midomo yako imejaa upweke sasa hivi.
Kweli.
Kweli, kwa hiyo unaonaje kama nikikutanisha na kwangu?
Nilikuona macho yako yakanena, ukarusha tabasamu likaniteka sana, lakini moyo
Poa, vipi mwanetu?
Pakawa ni aje mwanangu?
Kama kawa.
Fresh, harakati vipi?
Dua mwana jikale nini mwanetu leo. Kwa siku hizi onekani nini na mabwadimu mwanetu anajishindia wapi?
Ipo mwanangu, naona kitaa kimepoa mzee.
Ya kumepoa kweli siku hizi mtaani kwetu. Mimi sinaona kama ndo hivyo.
Ya.
Naona leo maisha mazuri chini kale nini umependeza.
Cheni wapi mwanangu, jao njaa mwanangu.
Ah, cha wapi ni maisha kama hizo.
Mwanangu lawama hizo. Umeona nikipokea simu hapo? Ni lawama. Mwenye nyumba yangu ananidai kodi. Sasa nikipokea sijamlipa mwanangu bado.
Mpaka leo bado hujamlipa
Unajua tu mwanangu kilango alikuwa bado hajakaa sawa.
Ah, kuhusu.
Na nikipokea simu kwa lawama. Habari yako?
Sina haja na salamu yako. Kama unaona salamu ni mali, kwa salimia wazazi wako kenge wewe.
Sasa kama ulikuwa hauna haja ya salamu yangu, kwa nini umenipigia simu?
Kilichofanya nikupigie simu ni kukupa taarifa. Kuanzia sasa wewe sio mpangaji wangu tena, na kufuli lako nimevunja, nimeweka kufuli langu. Kinachobidi wewe ni kutafuta pesa yangu kwa juhudi ili uniletee, ili ugomoe vitu vyako. Sina mjadala mwingine tena.
Umevunja kufuli? Na utachukuaje uamuzi bila kunishirikisha?
Nikushirikishe wewe kama nani? Yaani kwenye hiyo nyumba umechangia nini? Wewe leta kodi yangu, sawa? Utapoleta hiyo kodi yangu, wewe utachukua vitu vyako, na utapochelewa kuleta hiyo kodi yangu kwa wakati, utakuta vitu nishaviuza na siwezi kulalamika kwa mtu yoyote. Habari ndio hiyo, ni wewe sasa cha kuamua utachofanya nini.
Ulitakiwa unishirikishe kwanza kabla ya kuvunja kufuli. Utavunjaje kufuli wakati mimi sipo? Halo.
Mbona hivyo mzee? Ina maana demu kwa kufuli huyo?
Angu mwenye bangu mkorofi sana mwanangu. Huwezi amini, kavunja kufuli yangu, kaeka kufuli yake. Hilo la kwanza. La pili, kaniambia kwamba nikilipe hela alafu ndo anirudishie vitu vyangu. Sasa huwezi amini mwanangu. Mimi nimempa siku 3. Siku 3 bado hazijafika. Lakini kaamua kajiamulia tu mwenyewe.
Kwa sasa imekuwaje?
Hebu ngoja niende kwanza. Niende huko huko nikaelewane naye.
Basi sina noma, atakapokuwa utanijuza hapo vipi?
Sasa ina noma. Poa poa basi baadaye. Narudi mwanangu, narudi.
Ili hapo utanicheki mwana.
Ngoja nikamalizane naye kwanza.
Dua bwana noma.
Nipo maskani kule ulinipigia simu. Uliniambia umevunja kufuli. Umeweka kufuli lako. Sasa sikuelewa, ila tumekutana hapa ana kwa ana. Nataka uniambie, unithibitishie yani hili ni kweli au vipi?
Kwa hiyo nilichokiongea kwenye simu nahisi hujanielewa. Na inabidi nikirudie. Nilichokuambia kwenye simu, nimevunja kufuli kwenye mlango wako na nimeweka kufuli langu. Pambana utakapopata kodi yangu. Sawa? Utakuja kuchukua vitu vyako. Na ukizubaa unakuta nishaviuza.
Unanikosea. Huo sio utaratibu. Sababu ungenisubiria mimi mpaka nifike afu ndo ufanye unavyofanya. Sasa umeona mimi sijafika, yani unajiamulia tu. Sababu itakuwa mimi nifike nyumbani pale ndo ufanye hivyo unavyofanya. Lakini kwa hili naona kama umejiamulia. Unaona? Na sio hivyo. Binadamu hapendi hivyo hata siku moja. Hili umenikosea sana.
Yaani wewe unavyohisi pale ile nyumba hapa nikushirikishe wewe kama nani?
Mimi kama nani? Wewe hujui mimi kama mule mpangaji pale. Nisikilize brother. Hiyo hela ambayo unaonidai ya miezi 4 na thamani ya vile vitu mule ndani tofauti. Mule ndani kuna vitu tofauti na hiyo thamani ambayo unaonidai wewe. Sababu kitanda 200,000, godoro 150,000. Sio kama unanipata? Alafu dressing table baki vitu vidogo vidogo. Sasa unanikosea bwana. Alafu huwezi jua vile vitu mimi nimevipataje. Unanikosea brother.
Mimi nilichofanya nimeshaamua, nimevunja kufuli, nimeweka kufuli langu. Pambana, utakapopata hiyo pesa utakuja, ila utapochelewa utakuta nishauza kila kitu. Na wewe una cha kunifanya mimi.
Hizo nyumba za ulisi zinadanganya sana. Hizo mali.
Pambana upate yako.
Kapasta. Poa Kapasta. Kapasta. Vipi ndugu yangu, mbona upo hapa?
Nakuaje ndugu yangu?
Fresh. Nini shida? Mbona hivyo unakaa kaa kwenye miti hapa? Si unajua njia yetu unapita hapo.
Ukweli ndugu yangu mimi sipo sawa.
Nini tena shida, unaumwa?
Kipindi nipo maskani, chini na mshikaji. Nyumba kanipigia simu. Ananiambia kwamba yani kufuli langu kavunja. Kabadilisha kufuli lingine. Cha ajabu kila kitu kipo mule ndani. Sasa unidai ndo afikia hatua hiyo kweli? Hapa mwanangu mimi sipo sawa, ndio maana umeona nimechili hapa.
Hiyo kodi kwa ya miezi mingapi mwanangu mpaka kachukua hatua ambayo kufungia vyombo vyako usivitoe nini? Hiyo kodi ya miezi mingapi mpaka imefikia huko yani?
Dai kodi ya miezi miwili.
Hapo si mpangaji wako wa muda.
Huwezi amini blaza, mimi hapa nina miaka miwili. Na huu unaenda watatu. Lakini kashindwa kuvumilia, kashindwa kunivumilia kwa hilo. Tena cha ajabu, kodi ananidai kila kodi ya mwezi mmoja 30,000. Sasa sawa sawa na miezi minne 120,000.
120,000. Yeah.
Sasa hiyo 120,000 vitu vya mule ndani havifikii thamani ya hiyo 120,000. Sababu kitanda 200,000, godoro 150,000, baki vitu vidogo vidogo tu vile. Na kibaya zaidi kafungia hadi nguo zangu. Yaani umeniona hizi nguo hizi ndio hizi hizi mwanangu. Sina hata nguo za kubadilisha.
Basi sawa. Umeona vipi unajua? Kwa sababu unajua nyumba za kupanga mitihani yake, sawa? Kuna leo unakuwa nacho, kuna leo hivyo, umeona? Lakini mwanangu akijaribisha kitu. Mimi hapo mwanangu nakuomba inuka tuondoke huko kwangu kwanza kule kwa sababu inaishi yeye na ndugu yangu yani, sawa, sister yani ndugu wangu. Sema nini? Akijaribika kitu. Twende pale kuna chumba, tunasikilizana kwa sababu mimi naye kwa sababu mwanangu wa kitambo akiharibiki kitu mwanangu. Kwa hiyo cha kufanya mwanangu mimi nipe nyumba inaishi yeye na mdogo wangu yani sister yangu kiufupi, umeona? Ila mwanangu akijaribika kitu mwanangu, tuondoke kwangu pale ukajishikilia siku mbili tatu, ukishakuwa safi mambo yako nini, umeona, tunaangalia yani mwelekeo mwanangu.
Bwana blaze, mimi nashukuru sana. Kwanza hapo umefanya msaada mkubwa sana.
Fresh basi nyanyuka mwanangu, tuondoke.
Nashukuru mwanangu.
Usijali mwanangu, mbona sio watu wanaume ndio tunavyoishi.
Yeah. Hey, hey, yeah. Cheni ya ajabu, oh, cheni ya.
Sasa namba kama wale nilivyokuambia kule nyuma nilikuta pale kwamba mimi naishi nyumbani na dada. Na hapa pia ndio nyumbani kwetu, naishi watu wawili, mimi na dadangu. Ndio dadangu nilikwambia.
Nilikuona macho yako yakanena, ukarusha tabasamu likaniteka sana, lakini moyoni sauti inanena, si kila anayekuja anafaa kubaki mwema.
Hapo kwa hapa ni nyumbani, umeona? Dadangu bwana, huyu ndio rafiki yangu anaitwa Kapasta. Huyu hapa rafiki yangu tokea kitambo niko naye sana. Umeona? Ila kwa leo hii tupo naye kama wiki mbili tatu. Dada, tunaongea na wewe. Sister.
Eh?
Nini shida?
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Kapasta. Upo wapi kwani dadangu? Nini shida kinachokuumiza? Tu unisikie mwenzangu naongea naye. Upo wapi kwani? Eh?
Hamna.
Mawazo yote ya nini? Basi hapa huyu rafiki yangu Kapasta tupo naye kama wiki mbili hivi. Sasa mambo yake atakao njia safi atafanya shughuli zake nyingine. Sawa dada?
Sawa.
Tupo naye. Bwana Kapasta, dadangu huyu.
Shukrani.
Sawa eh?
Nimemuona.
Haya. Umeelewa dadangu? Haya. Kwa mama. Sikie huyu.
Asante sana.
Huyu sema dadangu. Sawa. Sawa? Haya.
Asante sana.
Nilikuona macho yako yakanena, ukarusha tabasamu likaniteka sana, lakini moyoni sauti inanena, si kila anayekuja anafaa kubaki mwema. Ulinipa maneno kama maua bustani, ahadi zako tamu kama asali mdomoni.
Shoga yangu una tabia mbaya wewe. Yaani kila siku mpaka mimi nije mimi kwenu kweli.
Amna shoga yangu, si unajua hapa kutoka mama alivyokali, siwezi kutoka. Unajua hata mama hata ukienda dukani anakuja anakuuliza umetoka wapi. Kwa hiyo nawaza hapa namwagaje.
Wewe hata kama ndio kila siku nakuja mimi tu, kila siku nakuja mimi tu. Ah, maisha yaendi hivyo mwenzangu.
Ndio hivyo, hiyo nikipata muda nitakuja. Nawaza hapa jinsi ya kumwaga mama.
Haya. Yaani na furaha leo wewe.
Umekuwa unatoka ukija kule, imekupata nini? Sio kawaida yako.
Sijui nikwambiaje.
Umepata nini?
Hapo jana kaka kaja na mgeni wake huyo.
Wewe tena.
Mimi kwanza nilipomuona mwanangu. Yaani unajua ni handsome. Kadogo dogo fulani hivi. Yaani kanabebeka, yani kila engo kanakaa. Ukimweka hapa anakaa, ukimweka hapa anakaa, ukimweka yaani wewe nishindwe mimi tu shoga yako. Wewe
Usiniambie ushampenda.
ndiyo shoga yangu. Nimempenda Baraka.
Wewe tena usema uliachana na John ukasema utopenda tena. Ana imekuwaje?
Ndiyo nilisema sitaki mahusiano kweli tangia yale mambo yalipotokea.
Sasa imekuwaje?
Ila nilishindwa kuvumilia. Kwa yule kaka nilivyomuona lazima nimpate.
Wewe ila kuwa makini, si unajua wanaume sasa hivi. Na mwenyewe unavyosema alivyo kidogo dogo, msije baadaye mkasumbuana.
Amna. Kwanza anaonekana mpole mwenyewe, alipokuja pale mwenyewe nakwambia kastaarabu, kaka mwenyewe ananiambia ndio mdogo wangu sio nini. Basi nikanamwangalia mwenyewe anaitikia kwa upole. Aya, Basi pale nilipokuwa naingia ndani mimi Mungu wangu nyie. Wewe kuna wanaume wazuri.
Oh, sijui hapa ndo mdogo wangu, sijui na nini, basi mimi nakwambia mwenyewe ndo anaanza. Yaani mpole, yaani hata kuongea kwenyewe ajui kaka.
Wewe.
Ndio.
Wewe bwana, ila kuwa makini.
Ah, nitakuwa makini ila ndio hivyo shoga yangu. Nakupatia habari hiyo moto moto. Wewe kabisa sawa. Sababu mwenyewe kwa tutaki kuja. Kwa hiyo hapa naondoka zangu kwetu.
Utakuja usijali.
Sawa, mama ndo nitamwai tena ndo mgeni, nikwambia ndo kuna mgeni tena. Kuja niwahi.
Mwae tu mgeni wako.
Ah, poa shoga yangu.
Haya.
Yeah. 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 Cheni ya ajabu, oh, cheni ya ajabu, umenipa furaha na machozi.
Vipi?
Poa vipi?
Bila shaka wewe ndo Mlilo.
Ndio mimi ndio.
Sijui unamfahamu Sada?
Wewe sema shida yako tu kaka.
Ninapokuuliza maswali naomba unijibu. Unamjua Sada?
Eh, namjua ndio.
Sasa kama unamjua Sada, nimekuja kukwambia Sada ni mwanamke wangu. Si unanielewa? Usicheke. Sijaja hapa kuchekesha. Nimekuja kukuambia Sada ni mpenzi wangu. Na tena tayari nishaenda kuchumbia. Hivi karibuni naenda kuwa mke wangu. Kwa hiyo nimekuja kukwambia kistaarabu. Maana yake nimekuja kiwema. Kwa hiyo kitu nilichokuja kukwambia, naomba achana na Sada kwa sababu atakuja kukuletea matatizo. Leo nimekuja kwa tahadhari, yani nimekuja kukutahadharisha. Sijaja kwa fujo, sijaja kwa shari, nimekuja kukutahadharisha. Achana na Sada, atakuja kukuletea matatizo. Sijui umeelewa?
Sawa, nimekuelewa, lakini labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi na wewe hatufahamiani kabisa. Wewe sijui mimi umenijulia wapi na hapa sijui umefikaje. Ila kwa kifupi kuhusu swala la Sada, yaani wewe sahau kabisa kama mimi nitakuja kuachana naye. Unanielewa? Kwa sababu kama unavyoona wewe ni mwanamke wako na unampenda, na mimi ni mpenzi wangu na upo kwenye moyo wangu hivyo hivyo. Sasa nisikiliza kwa makini. Kuanzia leo usikanyage tena hapa nyumbani kwangu. Wewe na usada wako isheni huko huko. Kama huwezi kushenyenta vizuri, imekula kwako. Mimi akija kwangu hapa nanyoosha.
Mlilo, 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 Mlilo.
Nilikuona macho yako yakanena, ukarusha tabasamu likaniteka sana, lakini moyoni sauti inanena, si kila anayekuja anafaa kubaki mwema. Ulinipa maneno kama maua bustani, ahadi zako tamu kama asali mdomoni, lakini mapenzi sio ndoto za ghafla ndani, yanahitaji roho mbili zikubaliane moyoni.
Usinichukulie kama mwenye dharau,